Point ni zaidi ya habari.
Tutoe notice waondoke ili soko letu tufanye nini? Tulijenge. Penye maendeleo lazima kuwe na maamuzi magumu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Tukiwa tunataka kuwahamisha watu kutoka Mwanga sokoni waende Masanga, sisi tuanze hatua za kubomoa vibanda vyetu. Na kuomba kama mwenyekiti tuende tukatoe miundombinu yetu tuipeleke soko la Masanga. Wafanyabiashara wote tuko serious.
Serikali inapotaka kufanya jambo lake haiwezi kuzuiliwa na wapuuzi wachache, haiwezekani. Kwa mimi maana yangu naunga mkono hoja na nakutia moyo kwamba utaratibu tuliojipangia lazima utekelezeke kwa asilimia 100.
Mmeuona mkutano wa uwekezaji hapa, umekuja wa nchi tano: Zambia, Burundi, Rwanda, Kongo na Tanzania. Wamefikia stage wanatafuta maeneo hata ya kujenga na wao ili wainvest biashara zao. Yaani wa nje wanafikiri kujenga kwetu, sisi wa ndani hatutaki. Tutoe notice waondoke ili soko letu tufanye nini? Tulijenge.
Soko la Kigoma makusanyo kwa mwezi tukijitahidi sana ni milioni 13. Soko la Mwanga tukijitahidi sana ni milioni 26. Nilikuwa napiga hesabu ili soko la Mwanga likijengwa kwa mwezi mmoja tu tuna uwezo wa kukusanya zaidi ya milioni 220. Kama tujenge kwa sisi wenyewe, tujenge ndani ya miezi miwili, mimi nawahakikishia, nipeni hiyo zabuni. Nipeni hiyo zabuni, mimi nawahakikishia. Na tuandikiane kabisa ndani ya mwezi mmoja muone kama siwakabidhi soko.